Karibu ndugu zetu mtazamaji katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tunakuletea ratiba ya chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Ratiba hii inahusiana na masomo ya kibaharia yanaitwa revalidation. Revalidation ni nini basi? Revalidation ni wale mabaharia ambao tayari wana vyeti wanavimiliki vya kibaharia ambao ni maofisa pamoja na ya kawaida melini. Hivyo basi kila baada ya miaka 5 wana kuvibadilisha na kuvirenew vile vyeti, tunaita ile kozi ni revalidation. Hawezi kubadilisha vile vyeti bila kurudi chuoni kusoma kwa muda mfupi, ili kumfanya yule mtu vile vyeti vinakuwa valid kwa kuweza kufanya kazi katika meli. Sasa leo hii tunasema ni revalidation ya rating engine and deck. Kutakuwa na revalidation ya engine deck katika chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Hii itakuwa ni ratiba ya asubuhi. Itaanza tarehe 26 mwezi wa 9 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja, na kozi hii gharama yake, gharama kwa Mtanzania itakuwa ni 350,000 ya Kitanzania. Lakini kwa wale wa East African countries, zile nchi ambazo za East Africa, za Afrika Mashariki, wao watakuwa wanalipa dola 300. Kwa wale ambao nje ya East Africa, wao watakuwa wanalipa dola 350 kwa kozi ya revalidation. Tunarudia tena, tarehe nyingine itakuwa tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Duration itakuwa ni wiki moja, ada yake itakuwa hiyo hiyo 350,000 kwa watu wa Tanzania, na kwa wageni ambao wanatoka East Africa itakuwa wanalipa dola 300. Kwa nje ya East Africa wao watalipa dola 350. Tarehe nyingine itafanyika tarehe 24 mwezi wa 10. Baada ya hapo tarehe nyingine itafanyika tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022. Muda utakuwa ni wiki moja kama kawaida, ada itakuwa ni ile ile 350,000 kwa Watanzania, lakini kwa wageni kutoka East Africa wao watakuwa ni dola 300, na kwa nje East Africa itakuwa ni dola 350. Tarehe nyingine itakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2022. Hiyo itafanyika, muda wa kozi itakuwa ni wiki moja ule ule, ada yake itakuwa ni ile ile 350,000 kwa Watanzania, lakini kwa East Africa watalipa dola 300, na maana nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania na nchi nyingine za East Africa. Lakini kwa nje East Africa wao watalipa dola 350. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022. Hiyo itakuwa muda wa kozi ni wiki moja na ada ni ile ile 350,000 kwa Watanzania. Kwa East Africa itakuwa ni dola 300. Kwa nje East Africa itakuwa ni dola 350. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki moja, lakini gharama ya ada kwa Mtanzania itakuwa ni 350,000 kamili. Kwa East Africa itakuwa ni ile ile dola 300, na kwa nje ya East Africa itakuwa dola 350. Ndugu yetu mtazamaji, yule baharia ambaye ulipokuwa kama uko Dubai, kama uko Singapore, kama uko nyumbani Tanzania, ama uko mikoani nje ya Dar es Salaam, basi imekusaidia mojawapo kama kipindi chetu cha Safiri Salama Merikebu. Tumeona uhitajio wa kufahamu hizi ratiba kwa wale waliokuwa mbali, ndugu zetu mabaharia, ili kuweza kujua ratiba kamili na kuweza kujiandaa kimasomo kuja kurenew vyeti vyao. Na kumbuka, huwezi kupata ajira bila vyeti vyako kuwa valid. Vyeti vyako expire, hauwezi kuajiriwa na kampuni yoyote na hauwezi kuendelea na kampuni kama vikuwa vime expire. Jitahidi sana, unakumbushwa ufanye revalidation kwa kuboresha vyeti vyako. Asante, karibu tena. Inayofuata ni ratiba ya revalidation kwa maofisa wa engine and deck. Tarehe 26 mwezi wa 9 2022, muda wa kozi utakuwa ni wiki mbili. Ada kwa Mtanzania itakuwa ni shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Kwa East African wao watalipa ada dola 1,050. Kwa wale kwa ndani East Africa bali yoyote atalipwa dola 150, na nje ya East Africa atalipa dola 100, dola 1,100. Tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2022, muda wa kozi utakuwa ni wiki mbili. Ada itakuwa ni ile ile kwa Watanzania, itakuwa ni shilingi milioni 1 ya Kitanzania, lakini vile vile kwa East Africa atalipa dola 1,050. Kwa nje ya East Africa yeye atalipa dola 1,100. Tarehe nyingine ya kozi itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 2022.
Hiyo muda wa kozi utakuwa ni wiki 2, ada yake itakuwa ni ile ile shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Lakini vile vile kwa upande wa East Africa wao watalipa dola 1050 na nje East Africa italipwa dola 1100 ya. Tarehe nyingine itakuwa tarehe 28 mwezi wa 11 2022. Muda wa kozi itakuwa ni wiki 2, ada yake itakuwa ni shilingi milioni 1 kwa Mtanzania, lakini kwa East Africa atalipa dola 1050. Kwa nje East Africa atalipa dola 1100. Kwa upande wa tarehe nyingine itakuja tarehe 19 mwezi wa 12 2022. Hii muda wa kozi itakuwa ni wiki 2, na kwa Tanzania ada yao watalipa shilingi milioni 1, na kwa East Africa atalipa dola 1050, na kwa nje East Africa watalipa dola 1100. Ndugu mtazamaji, ndugu baharia, tunakukumbusha uwezi kuendelea kufanya kazi melini kama vyeti vyako havijakuwa valid. Huwezi kupata ajira kama vyeti vyako havijakuwa valid. Hivyo basi nafasi pekee ambayo umeipata ya kuweza kupatiwa ratiba kamili ya chuo cha ubaharia Dar es Salaam Maritime Institute. Karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Ulikuwa nami Captain Josiah Mwakibuja. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili upate mwendelezo wetu wa vipindi vya mara kwa mara.